Basi tutajua kesho tufanyeje. Basi nimefika nyumbani nimepumzika, ndo napigiwa simu na mama Denisi, ambaye mama mmoja tunauza naye, kaniambia bwana, wamesema Elia amefariki.
Mimi naitwa Denis Kadilo. Ndio, natokea Kilolo, kata ya Boma la Ng'ombe.
Wewe na marehemu ni nani?
Huyu niseme kama mdogo wangu, kwa maana ya kwamba babake mimi ni kama kaka yangu.
Kwa mara ya mwisho mliachana lini au mlikutana lini?
Kwa mara ya mwisho nimeonana naye mwaka jana mwezi wa 12.
Na baada ya hapo?
Baada hapo sijaonana naye tena, lakini majuzi ndo nimepewa taarifa kama alipita kitanzini.
Hakika kifo kina siri nzito na nadra sana kuweza kukimbia kifo. Kifo hakikimbiliki. Ni maneno ambayo yamekuwa yakitolewa na baadhi ya watu katika maandishi mbalimbali, lakini leo maneno haya yameweza kumkuta kijana Elia Kidilo. Yeye alikuwa ni mfanyakazi wa kubeba mizigo katika soko kuu la Mashine Tatu mjini Iringa, ambapo kijana huyu aliondoka takribani siku kadha zilizopita na kuelekea kusikojulikana. Yalikuwa ni maswali mengi kwa marafiki wa Elia ambao walikuwa wakitaka kuweza kujua Elia yu wapi, mbona hapatikani katika soko la Mashine Tatu ambalo alikuwa akibeba mizigo. Hata hivyo, maswali hayo yaliyopelekea wenzake ambao walikuwa wakifanya nao kazi hata kutafuta namna ya kumtafuta, hasa wakielekeza nguvu zao zote katika eneo la Mawelewele ambako alikuwa wanadai anaishi huko. Hata hivyo, mapema leo kabla ya mpango huo haujazaa matunda, ndipo alipopata taarifa ya kuwepo kwa maiti iliyokutwa katika shamba la mahindi lililopo eneo la Mawelewele shule ya msingi, ambako hapo ndipo wafanyabiashara na wabeba mizigo walipofika katika eneo hili la Mawelewele na kuzungumza haya baada ya kubaini kuwa maiti iliyokutwa katika eneo hilo ikiwa nje ya pagare nyumba kuukuu ikiwa ni ya Elia Kadilo. Hapa mmoja kati ya beba mizigo anaeleza mara baada ya kumtambua Bwana Elia Kadilo.
Mimi nafanyia Kitanzini. Huyu mwenzetu tulikuwa tunabeba wote mizigo. Lakini sasa kuna miezi kama 4 hivi aliondoka, aliacha kazi ya kubeba mizigo kutokana na afya aliyokuwa nayo. Akawa yeye anakamata kazi za kupalilia. Kwa hiyo toka hapo tukawa hatuna mawasiliano naye tena. Jana tulipata taarifa kwamba bwana mwenzenu inasadikika anaumwa, ila anaishi Mawelewele. Jana tulijadili na wenzangu, basi hatukupata nani yoyote ya kwamba au tuje tumtafute huyu mwenzetu kwamba sema anayeishi hatukuna nini. Ila leo tena kuna taarifa ikaja kwamba bwana mwenzenu inasadikika amekutwa shambani amekufa. Kwa hiyo ndio ile ndio tulicho nani tukajikusanya pale sokoni, ndio tukawa tumekuja huku kuja kuangalia nani muhusika, tukawa tumemtambua ni yeye.
Na nyie sokoni mna chama cha wabeba mizigo?
Hapana.
Labda alikuwa na kunywa pombe au alikuwa
Alikuwa anakunywa pombe.
Anaweza kawa
Madhara inaweza kawepo kwa sababu kuna mambo mawili, chakula au aliugua akakosa msaada. Kwa sababu na mazingira yeye mwenyewe alikuwa tayari ameshajitenga na alikuwa hataki hata kuelewana kwamba awe na rafiki jirani kwamba anaweza kamuelekezea shida kwamba bwana mimi na tatizo. Hiyo tabia alikuwa hana. Kwa hiyo yeye alikuwa anakaa yeye kama yeye. Kwa hiyo alikuwa hatoaji ushirikiano wa aina yoyote.
Hawa jamaa asilimia kubwa wao, kama unajua ile soko ni la asubuhi, kwa asilimia kubwa anatoka Mashine Tatu soko kubwa. Kwa hiyo ukiniuliza sema na utaratibu gani, kidogo inakuwa ngumu. Kwa sababu gani? Hawa wanatoka Mashine Tatu soko kubwa, kwa asilimia kubwa anakuja tukubeba mzigo kwa muda. Baada ya muda fulani, saa 2 saa 3 wanaondoka, wanarudi wapi? Mashine Tatu. Kwa hiyo hatuwezi tukawa tuna utaratibu wa moja kwa moja ikiwa Mashine Tatu au soko kubwa wanafahamika au wanafahamiana. Kwa kifupi ndio hivyo.
Hata hivyo, uongozi wa mtaa wa Mawelewele pasipo shaka unamwelezea Bwana Elia Kadilo na namna ambavyo wamepata kuuona mwili huo.
Mimi naitwa Obed Mtatifikolo, mwenyekiti wa mtaa wa Mawelewele. Nilipigiwa na mwananchi mwenye shamba hili, alikuja kwa ajili ya kung'oa maharage. Katika pitapita yake kwenye shamba akakuta kuna harufu imejitokeza. Akafikiri labda ni kuna mzoga umekufa hapo, aidha umbwa au nyoka. Lakini alipoangalia akaona ni kuna dalili ya nguo. Kusogea akamuona mtu. Baada ya hapo akatoka eneo la shamba akaenda barabarani kwa ajili ya kutafuta msaada zaidi. Ndipo aliponipigia mimi mwenyekiti. Nilipofika nikamtafuta nikamkuta pale barabarani, nikapigia uongozi mwingine, wajumbe, ili twende tushuhudie kwa pamoja tukio lililotokea. Ni kweli tumefika eneo la tukio, tukakuta mtu amelala pale amekufa. Tukachukua hatua ya tumepiga polisi. Polisi wakatujibu kwamba hebu tufanye utaratibu kwa haraka kabisa. Wakatuletea polisi kata ambaye anatusimamia kata ya Mwangata. Polisi kata alipofika akachunguza kitaalamu sasa, akaona kweli huyu mtu inaonekana amekufa, lakini katika kufa kwake hajafa siku hiyo hiyo, ana siku kama 4-5 hivi, kwa sababu na wadudu wameanza kula. Amepiga hospitali ya Frelimo, wataalamu wakasema wanakuja. Mpaka hapa tulipofikia, manake wataalamu wanakuja kwa ajili ya kufunga mwili ili tuweze kupeleka mahala panapostahili. Lakini kabla tulipokuwa tunaendelea na upelelezi huku na kule, watu wanakuja wanatizama. Baadhi ya watu wakasema pengine huyu mtu ni mtu fulani. Basi wakaja wale watu wa sokoni kule mashine tatu, wengine wamemtambua, wanasema anaitwa, nimeandika mahala, anaitwa Elia Kadilo. Kwa hiyo tumewasiliana na ndugu zake, wanakuja kwa ajili ya kutambua mwili zaidi. Lakini wale wanaofanya nao na wanaotoka kijiji kimoja wamemtambua kwamba anaitwa Elia Kadilo, na alikuwa hana mahala makazi maalum, alikuwa anafanya kazi ya kubeba mizigo. Ikifika pale sokoni, basi yeye kazi yake ni kwa ajili ya kubeba mizigo hiyo. Makazi maalum wenzake hawakuwahi kujua hata siku moja, ila wakikutana huko maeneo ya starehe, kwa mfano vilabuni, walikuwa wanakutana humo, jua likitua, anakolala kulikuwa hakujulikana.
Na hapa mwili umekutwa katika mazingira gani? Ni ndani ama nje?
Mwili umekutwa nje, maanake ni shambani, kuna kakibanda fulani kako hapo. Tumeangalia mle ndani kama kulikuwa kuna dalili ya kulala mtu, lakini tumeona hakuna mtu aliyekuwa analala pale, ila umekutwa nje ya kibanda shambani. Rai yangu kwa wananchi, na tumekuwa tukisema sana, mwananchi yeyote akifika eneo husika mitaani, kuna wajumbe wako huko, jaribu kufika kujitambulisha ili ujulikane. Na kama angekuwa amejitambulisha hata kwa wajumbe huko ambako tuko, baada ya kufika hapa tungekuwa tumejua kwamba huyu ni mtu fulani. Lakini kwa kuto kujitambulisha, na mtu pengine amekuja tu na eneo hili ambalo tumemkuta sio makazi ya watu, ni mashamba tu, inakuwa ni ngumu sana kujulikana. Tuwaombe sana wananchi, ukifika eneo husika jitambulishe. Hata kama umefika kwa siku moja, jaribu kujitambulisha ili ujulikane. Ukipata shida ya aina yoyote unaweza ukapata msaada.
Kwa jina naitwa Justin Jonas Sanga, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mawelewele. Asubuhi mnamo saa 2 nilipigiwa simu na mwenyekiti wa mtaa Ambaye ni Obedi Mtatifikolo kwamba kuna tukio limetokea Maolewele. Nilipofika huku Maolewele, ni kweli tulimkuta yule mtu hakuweza kufahamika. Mwenyekiti tukafanya juhudi za kutafuta, kufika polisi, kuwapigia polisi, waliweza kufika mapema. Tunashukuru polisi walifika mapema, polisi wa kata. Na walipofika ilionekana kwa sababu mwili ule umeharibika sana, kila anayekuja alishindwa kumtambua. Lakini kufikia muda kama wa saa 6 hivi alikuja dada moja anauza mboga sokoni. Alipoona aliutambua mzula, akahisi yawezekana ni wale watu ambao wanaobeba mizigo sokoni, kwani kuna mwenzao walikuwa wakimtafuta muda mrefu. Kuna mwenzao walikuwa wakimtafuta kwa muda mrefu huko sokoni, ikaonekana ni alikuwa anafanya vibarua vya kupalilia huko Maolewele. Lakini baada ya taarifa zilivyoenea, basi wakaweza kujulishana mwenyekiti wa sokoni.
Vipi?
Walipofika hapa kweli wakamtambua ndugu huyo kwamba ni ndugu yao na ni kweli anafanya shughuli za kubeba mizigo sokoni, ila na muda mrefu sana sokoni hajafika. Na wao kama wanakikundi wenzao wa sokoni wabeba mizigo walikuwa wana mpango wa kumtafuta wajue anaishi wapi ili waweze kumsaidia, kwa sababu walipata taarifa kwamba anapata shida kidogo ya afya, ila hajawahi kupanga chumba kwa mujibu wa maelezo yao wanaoishi wanaofanya biashara moja huko sokoni ya kubeba mizigo.
Pamoja na viongozi hawa, Matukio Daima tunamtafuta mmiliki wa shamba hili ambaye mama huyu anaeleza namna ambavyo aliweza kuuona mwili wa Elia Kadilo ukiwa nje ya nyumba hiyo iliyopo shamba na kutoa taarifa. Hata hivyo, shuhuda mkuu ambaye alipata kuonana naye Elia enza uhai wake, naye anamuelezea Bwana Elia kwamba alipata kuweza kumuona siku za nyuma miezi miwili iliyopita, lakini amestaajabu kuona hii leo Elia aliyefukuzwa akiwa hai kipindi hicho akiwa amefariki dunia hii leo.
Yuko hapo jirani hapo. Nakumbuka huyu mtu alikuwa mwezi wa kwanza kipindi tunaanza kulima lima. Huyu mama mwenye shamba alikuja kulima hapa asubuhi. Akakuta mtu amelala ndani. Akaja akaniita pale nyumbani, akasema bana njoo niangalie shambani kwangu kuna mtu amelala. Tukaja tukamuona. Tulipomuona tukamwamsha. Tukamuuliza umetoka wapi? Akasema mimi bana sijui, hakuwa ajibu yani. Mtu mfano kama na kiburi kiburi hivi. Mama ndo akamwambiaje, hili shamba la kwangu, kwa hiyo nakuomba uondoke. Tukamuuliza unafanya kazi wapi? Akasema mimi nafanya kazi vibarua vibarua tu. Una ndugu? Akasema mimi sina ndugu. Hapo umekujaje Iringa? Masema kina kwa hajibu. Yule mama akamwambia basi mimi nakuomba uondoke. Akaondoka, akapita njia akaondoka, akaenda kwenye vibarua vyake. Sasa toka siku hiyo tukawa tumuone. Sasa huenda alikuwa anarudi usiku analala. Kwa sababu alishazoea kulala. Maana paka sehemu kulikuwa kuna nguo vyake pale. Mama akavitoa akaondoka navyo. Sasa toka ni muda sasa toka mwezi wa kwanza wa pili alikuwa tumuone. Na mwenyewe simfahamu. Ila mara nyingi nilikuwa namuona anapita pita tu. Ndio mpaka leo asubuhi nikasema wasema kuna mtu amefariki pale, kuja kumwangalia ndio nikamgundua ni yule yule kutoka mwezi wa kwanza.
Auza pale mamalisho. Kwa hiyo ni kijana tuliomzoea kwa pale magari mabovu. Ni mbeba mizigo.
Mara ya mwisho mkutana naye lini?
Mara ya mwisho kabisa kuondoka kule sokoni hakurudi tena, ambayo ilikuwa ni mwezi wa 12 mwishoni mwishoni ndio Elia alipotea, akasema yeye analima vibarua. Kwa sababu yeye mara nyingi sana ikianza kulima ni masika ya kulima huwa anahamia mashambani, anaanza kulima vibarua. Kwa mpaka sasa tukasema bado labda yupo tu kwenye vibarua, kwa sababu akishamaliza kulima anaanza kupalilia. Basi mara ya mwisho kabisa juzi wa mama akasema jamani, tulikutana na Elia ila hali yake sio nzuri. Leo ndo asubuhi tulikuwa tunaamsha tuna vijana wako hapo. Tukasema jamani, tafuteni Elia aliko ili tujue tunafanyaje, maana amesema hali yake sio nzuri. Basi ndo tumemaliza, mimi nimemaliza pale nikasema, nikawatuma wadogo zangu kwa kina Luago, nikasema leo muhakikishe mmempata Elia. Wakasema haya basi tutajua kesho tufanyeje. Basi nimefika nyumbani nimepumzika. Ndo napigiwa simu na mama Denise, mama mmoja tunauza naye. Akaniambia bwana wamesema Elia amefariki. Ndio saa hizi nimetoka kule nyumbani Gangilonga nikachukua pikipiki mpaka hapa kufika hapa. Nashuhudia ni kweli Elia.
Na
Elia kwa kweli ni kijana ambaye ni mshupavu. Kwa mfano kama mimi pale ni mamalishe napika kande. Elia nilikuwa nikichukua mahindi ya kande, kwa kweli alikuwa ananipukushia mahindi mpaka anamaliza. Na utani wake mara achukue nyama. Ndio hivyo mimi nauzaga nyama, nauza viazi, nauza kande. Kwa hiyo fika muda mwingine achukue kande, mara achukue viazi, mara nilikuwa baki kiasi kwamba ni kijana ambaye tuseme alikuwa anajibidiisha kwa kubeba mizigo, hajawahi kusema kuiba cha mtu wala hajawahi kufanya na nini. Sisi tunamfahamu kwa njia hiyo hapo Elia.
Hakika kifo kina siri nzito, kifo kina fumbo zito ambalo ni nadra sana kuweza kubaini fumbo hilo, na kama tungelijua kifo chako ni lini na kifo chako kikoje, labda huenda wengi wetu tungekimbia kifo, lakini kifo hakikimbiliki na siri ya kifo ajuaye ni Mwenyezi Mungu. Ni wengi tulimpenda Elia Kadilo, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi yetu. Hatuna budi kusema Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake na lihimidiwe. Amina.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.